Bana, mimi nahisi nina style ya pekee kwa sababu sio ngoma moja wala mbili ambazo nimefanya na mapresenter wanauliza, bana, huu ni muziki wa aina gani? Wanashindwa kujua ni muziki wa aina gani kwa sababu umecontain R&B, umecontain zouk, umecontain si afro pop. Kwa hiyo ni muziki fulani ambao mchanganyiko pia ambao umechanganyika umekuja kuzaa kitu kingine tofauti kabisa.
Mpaka sasa hivi wasanii wangapi tayari wameshatengeneza ngoma zao?
Bana, da ni wengi nahisi siwezi kuhesabu.
Na ngoma gani ambayo mwenyewe da ambayo ulitengeneza ukasema da hapa kweli nimefanya kazi mzee?
Bana, ngoma ya Wanda ya Medisan na Medivoice pamoja na ngoma ya Musayo ambayo inakwenda kwa jina la Kwa Sababu.
Sasa hivi tunategemea nini kutoka kwako?
Bana, nahisi watu wategemee vitu vikubwa zaidi kwa sababu kuna mipango ambayo inakuja, pia kuna kazi ambazo kali zaidi zinakuja, pia kuna kazi na wasanii wakubwa pia, nahisi wategemee hicho.
Producer gani ambaye Dodoma da ukikaa unasema huyu jamaa kweli kama ananitisha hivi?
Bana, kwa Dodoma mimi labda sijaona, labda tuseme ambao maproducer washatoka, ukimzungumzia Kimambo, ila kwa Dodoma hii ambayo bado wapo hapa hapa, nahisi tunaenda sawa, naweza kuwa nimewazidi. Kama ushauri au pendekezo, maproducer tumekuwa tuna sound sana za kimikoa.
Yeah.
Ukisikiza sound ya producer wa Dar es Salaam na producer wa Dodoma ni tofauti kabisa, kwa sababu sound zetu ukisikiliza kabisa ina sound bado ina sound kimkoa. Kwa hiyo tuhame tutengeneze sound fulani kama za watu wa ambao tayari wameshatangulia kwenye industry, watu wa Dar es Salaam. Maproducer wa Dar es Salaam na maproducer wengi wa mikoani inakuwa ni tofauti zaidi. Kwa hiyo hicho tunaomba wabadilike, tufanye kitu ambacho kinakuwa hata ukipeleka Dar es Salaam mtu asiulize imetoka mkoa fulani. Hilo swala la mkoa mkoa tulifute. Bana, mitandao ya kijamii, Instagram natumia kama Sapphire Topaz, Facebook Sapphire Topaz, YouTube pia Sapphire Topaz.